Wilayani Kyela kuna kata 8 ambazo baadhi ya maeneo ukifika kwenye zile kata unaambiwa tu karibu nchini Malawi. Yote hiyo ni kwa sababu ya minara. Minara ya kule inaonekana kwamba ni hafifu. Kwa hiyo ninaomba serikali iweke utaratibu wa kujenga minara kule, na kata zenyewe ninazitaja hapa. Kata zenyewe ni Matema, Kajunjumele, Ngana, Njisi, Ibanda, Ngonga, Ikimba na Katumba Songwe. Kwa maana hiyo wananchi wanaoishi maeneo yale hawaweki na maana vocha kupitia huku kwetu Tanzania. Ina maana vocha wananunua za kule, mapato wanapata nchi nyingine, wakati wao ni Watanzania, na mapato hayo yanatakiwa yaingie kwenye taifa letu hili la Tanzania.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana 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 hili serikali iliangalie.
Taarifa.
Samahani Mheshimiwa Suma Ikenda. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, anachokisema ni sahihi kabisa. Sio tu kwamba wananunua vocha ya Malawi, wanasikiliza redio Malawi kwa sababu tayari kila kitu kinakuwa nje. Kwa hiyo tunaomba waliangalie kwa umakini. Anachokisema ninakiunga mkono na nakisisitiza zaidi.
Mheshimiwa Suma Ikenda, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Sophia Mwakagenda?
Naipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili. Nakushukuru sana dada Mheshimiwa Sofia kwa taarifa hiyo. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo nchi yetu ya Tanzania, wananchi wale ambao wanaishi kwenye hizo kata kule wilayani Kyela wanakwama kabisa kusikiliza wakati fulani hata taarifa za habari za taifa lao la Tanzania, kwa maana muda wote wanasikiliza redio Malawi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana kwenye hili kama wamelifanyia kazi.
Nukta TV.